Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Nipende tena kuwakaribisha wakati tunaendelea na mwendelezo wa audios za masomo na mafundisho yetu, na series ambayo tuko nayo mezani ni uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nafikiri tumefika sura ya 7. Tumefika sura ya 7 ya uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nikukumbushe tu uchambuzi huu umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings GFG. Unaweza ukawasiliana na Apostle Shemeji Melayeki kwa simu namba 0714 54 85 65, 0714 54 85 65. Ninayekusomea ni mimi Paul Mtunda. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba 0744008493, 0744008493 au Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la The Kingdom of God Global. Unaweza ukajiunga huko kwa ajili ya mafundisho ya nyuma, ya sasa na yatakayofuata. Tulifanya masahisho kidogo ya uchambuzi wa sehemu ya 6, sura ya 6 kwa njia ya maandishi ambayo unaweza ukaipitia. Tuliiweka kabla ya kuweka sura ya 7 kwa njia ya maandishi. Tulifanya marekebisho kidogo. Uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 7. Tuanze kuangalia hatua kwa hatua. Tuanze na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Mwandishi anaanza sasa kuelezea Melkizedeki aliyetajwa tangu mwanzo alipokutana na Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18, na baadaye Daudi kumtaja kwa utabiri wa Yesu Kristo katika Zaburi ya 104 mstari wa 4, baada ya kuanza kutajwa tena na mwandishi wa kitabu cha Waebrania katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 6. Melkizedeki ametajwa mara 10 kwenye Biblia, mara 2 Agano la Kale, mara 8 zote kwenye kitabu cha Waebrania. Tunaona tena hapa kuwa Yesu alifanyika kuhani wa mfano wa Melkizedeki, mfalme wa Salemu au mfalme wa Shalomu au amani. Hana baba wa kimwili, hana mwanzo na ukuhani wake ni wa milele. Kwa tabia hizi unagundua kuwa Melkizedeki alikuwa ni mfano au typology wa Kristo katika maandiko. Kusema adumu milele anakubaliana utabiri wa Daudi katika Zaburi ya 110 mstari wa 4. Sasa hizi kwa mfano wa Melkizedeki zimetumika Zaburi 110 mstari wa 4, Waebrania sura ya 5 mstari wa 10, Waebrania sura ya 6 mstari wa 20 na sura ya 7 mstari wa 11. In the order of Melchizedek. Order sawasawa na rank, authority, style, quality, dignity au character. Kwa habari ya kuhani, Yesu anachukua mfano wa ukuhani wa Melkizedeki na sio Lawi au Haruni. Tuendelee na mstari wa 4.
Tusome mstari wa 4 mpaka wa 10, Waebrania sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 10. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa ametoa katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa ametoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Angalia mtiririko wa maelezo hapa. Mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo Melkizedeki ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Ibrahimu alionyesha kumheshimu Melkizedeki na kutoa kwake sehemu ya 10 ya nyara za vita, hata waliokuwa kwenye viuno vyake, yani Lawi, baba yake Walawi ambao ni makuhani, walitoa pia. Hii ina maana kwamba Walawi makuhani walimheshimu Melkizedeki. Typology of Christ. Ukuhani wa Melkizedeki ni zaidi ya ukuhani wa Lawi. Kwa hiyo ukuhani wa Yesu Kristo ni zaidi ya ukuhani wa Lawi. Hiki ndicho mwandishi alichokuwa ana deliver kutoka kule. Mstari wa 11 mpaka wa 12. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukabadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana sheria nayo ibadilike. Ukuhani wa Haruni sio kwa mfano wa Melkizedeki, na sheria waliopokea kwa ukuhani huo. Ukuhani ni tofauti na sheria ni tofauti. Paulo anaandika kwa Warumi, ameonyesha sheria hizo. Warumi sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusome hapo Warumi sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, yaani ya dhambi na mauti, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa kibinadamu, katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Moja inaleta utumwa, nyingine inamwacha mtu huru. Sheria hizo, sheria ya kwanza inaleta utumwa, lakini sheria nyingine inamleta mtu huru au inamwacha mtu huru. Anaendelea na Waebrania sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Maana yeye aliyenenewa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambao hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Sasa chimbuko la ukuhani wa Yesu Kristo sio sawa na sheria, yani amri, sheria ya dhambi na mauti. Ni ukuhani wa uzima usio na kikomo. Mstari wa 15 hadi 17. Tena haya tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Mwandishi anaendelea kunukuu Zaburi ya 110 mstari wa 4. Tuendelee kushuka mstari wa 18 mpaka wa 19 wa sura ya 7.
Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Sheria ya Musa ilikuwa na udhaifu wake, haikuwasaidia watu kumkaribia Mungu. Kwa lugha rahisi, iliweka watu mbali na Mungu. Mstari wa 20 mpaka 22. Sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 22 Waebrania. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gaili, wewe u kuhani milele. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Makuhani wa sheria hawakuapiwa na Mungu kwenye nafasi hizo isipokuwa Yesu. Hii ina maana ukuhani wa Lawi akina Haruni unaweza kubatilishwa isipokuwa wa Yesu Kristo hauwezi kubatilishwa. Maana Mungu ameapa kwa nafsi yake, na kama kuna kiapo tena cha Mungu, basi agano hili la milele ni bora zaidi. Iko sealed na iko settled. Nafikiri tunaendelea kufuatilia, tuendelee na mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Makuhani wale wa Agano la Kale walikuwa wakifa wanabadilisha, wakifa wanabadilisha mwingine, lakini kwa sababu Yesu ni kuhani ambaye hawezi kufa, ukuhani wake hauwezi kuondoka. Makuhani wakuu walikuwa wanakufa, lakini Yesu ni kuhani aishie milele. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa basi wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Ndio maana tukasema masahisho tuliyofanya kwenye sura 6 mstari wa 4 hadi wa 6 ni kwamba haiwezekani kuwafanya upya. Ilikuwa ikimaanisha kwamba mtu aliyeokolewa sasa na huyu kuhani mkuu, hata akipitia lifestyle ya namna gani, ikaonekana kama vile tuseme kama vile labda tuseme kwa lugha rahisi, labda ametembea katika mwili, hata kama akienda kufanya sala ya toba, sio akafanya utakaso, inakuwa ni vigumu kwa sababu ameshaokolewa milele. Kwa hiyo ni sawa, yani ni sawa sana kusema kwamba sasa arudi tena upya, aanze kuamini upya, wakati kitu ambacho hakiwezekani. Yani aliyeokolewa ni kwamba ameokolewa milele. Hawezi kupoteza wokovu. Ndio maana huu mstari wa 25 anasema, tumesema makuhani wakuu walikuwa wanakufa, lakini Yesu ni kuhani aishie milele. Sasa mstari wa 25 anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa hiyo mwenye jukumu la kutunza wokovu, simply mwenye jukumu la kutunza wokovu wako ni yeye aliyekuokoa, sio wewe. Yaani wewe hata ufanye nini huwezi ukatunza wokovu wako. Yesu ni kuhani wa uhakika sana, yu hai siku zote. Mstari wa 26, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Kuhani mzuri ni Yesu, mtakatifu, hana ovu, hana waa, hayuko katika wakosaji, yuko juu kuliko mbingu, hatoi dhabihu kwa ajili ya dhambi zake, hana kwanza dhambi, wala hatoi mara kwa mara kwa ajili ya wengine. Alitoa mara moja dhabihu iliyo kamili, tena alitoa nafsi yake mwenyewe. Haleluya. Tuendelee, tumalizie mstari wa 27 mpaka mstari wa 28, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu, maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Utukufu kwa Mungu. Naona iko wazi kabisa, kiapo cha Mungu imemweka Yesu kuwa kuhani aliyekamilika milele. Sura ya 7 tumeimaliza, tukutane sura ya 8, na shukrani zangu ziende kwa Mwandaaji wa uchambuzi huu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gathering. 0744008493, 0744008493 mawasiliano yangu. Lakini pia unaweza ukajiunga nasi Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la The Kingdom of God Global, The Kingdom of God Global, kwa ajili ya masomo yaliyopita, ya sasa na yale yatakayofuatia siku za mbeleni. Tukutane katika uchambuzi wa sura ya 8. Naamini umebarikiwa sana.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.